Hii ni ofisi ya nne ambayo tunafungua katika kaunti yetu, na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM leo nimefungua rasmi ofisi ya Matungu, na hii ofisi tumelipia rent miezi 6, tumenunua furniture hapa ya ODM vile mnaona, na pia nimeweka wafanyakazi wawili ambao watakuwa wanafanya kazi hapa. Jambo la pili, nataka tuendelee kujisajili kama members wa ODM, na wale ambao wako na simu, unaenda kwa *483*036#, alafu unajisajili kama mwanachama wa ODM. Na sisi kama wanachama wa ODM tunasema ya kwamba tutaendelea kufungua ofisi in all the 12 sub counties, kwa sababu lazima tuimarishe chama chetu, na tuko nyuma ya kinara wetu Raila Amolo Odinga. Na sisi tunasema ya kwamba kama viongozi wa hapa Kakamega, sisi tunaunga mkono broad based government ambayo inaongozwa na Daktari William Samoei Ruto, na tunasema ya kwamba yeye amekuwa mstari wa mbele, alizindua rasmi safari ya baba kwenda AU. Na sisi kama wana ODM hapa Kakamega tunatakia kila la heri kinara wetu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ili ikifika tarehe 25 mwezi wa Februari next year, we want the next chair of African Union Commission akuwe Raila Amolo Odinga.
Hakuna ofisi ambayo imefunguliwa hapa Matungu ya ODM.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna. Na hiyo kazi ya kufungua ofisi sio kazi ya gavana. Hiyo ni kazi ya mbunge kwa constituency. Gavana anakuja tu kama invited guest. Na kitu ambayo ninaangalia na ninasema kwamba kuna shida ni kwamba leo ukiangalia katika mtandao utapata kwamba function kama hiyo imepangwa Lugari na mbunge wa kule amealikwa. Na sasa kufika Matungu mbunge haalikwi, timu yake haialikwi, na badala ya mbunge kualikwa, gavana ambaye mimi nimemheshimu muda huu wote, nikamkampenia, nimesimama na yeye katika kila jambo, anakuja anafanya function kubwa ambayo inahusikana na ODM ambayo ni chama changu, hanihusishi, haniambii, na isitoshe anafanyia mbele ya ofisi yangu ya CDF pale na mbele ya boma yangu pale Matungu, na analeta opponents wangu anawa crown hapo mbele ya wafuasi wangu. That's an upfront on my political programs. Kitu ambayo ilifanya hawakunialika wala hawakuniambia kwamba kuna mkutano wa kufungua nyumba ni kwa sababu walikuwa na nia ya kuingiza huyo opponent hapo. Na ndio ninasema mimi nimemheshimu gavana huu muda wote, na kila mahali penye nimesimama hapa Matungu nimesema kwamba ninaunga gavana mkono 100%. Lakini gavana naye hana shughuli na mimi, hana haja na mimi, hana haja na hii timu yangu.
Aende.
Na mara mingi anatembea katika function zingine na opponents wangu akiwapatia nafasi kunilima kwa presence yake. Lakini hii yenye amefanya mbele ya ofisi yangu na yeye mwenyewe akapanga akapatia opponent pesa afanye mobilization ili akuje hapo amvalishe kofia mbele ya ofisi yangu na mbele ya wafuasi wangu. Hiyo ni madharau ambayo ni sijawahi kuona, and I am saying I don't want that kind of association. Mengine tutapanga. I'm not closing the door for negotiation or anything.
That's upon him. What I'm saying, that I would rather go on my own than to associate with the governor who is undermining my work in Matungu and undermining me. Kwa kumalizia, ninasema kwamba vile constituency manager amesema, sisi kama viongozi hatuwezi kufunga milango ya amani, hatuwezi kufunga milango ya mazungumzo. Kitu ambacho mimi ninataka ni kwamba heshima idumu, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kila mtu ashike leni yake. Ya tatu, nimeona kwamba nataka kutoa tahadhari kwa gavana awache kuingilia siasa ya mashinani. Local politics. Governor should desist from engaging in local politics. The temptation to engage in local politics is very high, but I am urging the governor, please do not succumb to the temptation of engaging in local politics. Wewe unataka kutugonganisha sisi hapa Matungu, wanasiasa ambao tunafanya kazi mashinani. Mimi ninasema sitakubali mambo ya kugonganishwa hapa, na sitakubali mambo ya kudhalilishwa, na sitakubali kukosewa heshima na viongozi kutoka maeneo mengine hapa Matungu. Asante sana.
Nashukuru sana kamati ya National Executive Council ya ODM kuniidhinisha kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County. Na mimi kama mwenyekiti, baada ya kuidhinishwa na National Executive Council ya ODM, mimi nimepewa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba tumeleta watu katika chama cha ODM, na nitakuwa mstari wa mbele vile nimekuwa nikifanya hapa awali kuhakikisha ya kwamba we register as many members as possible. Na vile vile baba alishukuru sana kazi ambayo anafanya kwa kufungua ofisi hapa Kakamega. Kwanza kabisa tuko na ile county office ambayo iko kule Lurambi, tulifungua na tunalipia rent, tumeweka wafanyikazi kule, na pia niko na mpango ambao National Executive Council ya ODM has given endorsement kwa kufungua ofisi in every sub-county. So far tumefungua ofisi in 3 sub-counties. Tulianza kule Mumias East, tumekuwa Malava, tumekuwa hapa Matungu, kesho tuko na Navakholo na pia Lugari. And by the end of the year tutakuwa tumefungua ofisi za ODM branches 12, and that is what we want as a party, ili tuwe na nguvu kama chama cha ODM. Na mimi kama mwenyekiti, I want to welcome everybody kwa chama. Chama cha ODM is not a party that belongs to an individual. We are open. Najua kuna viongozi wengi ambao wako partyless. Watu wa ANC tunawakaribisha, najua mko partyless, muingie kwa chama cha ODM. Kuna wale pia ambao wanahisi ya kwamba ODM is the party to be, na sisi tumehakikishia kinara wetu ya kwamba in 2027 we shall deliver 12 members of parliament kwa chama cha ODM, and we are going to deliver over 70% members of the county assembly kwa chama cha ODM. Na mwisho kabisa, pia National Executive Council jana iliidhinisha kiongozi wa wengi katika assembly ya Kakamega ambaye ni MCA wa Marama Central, Mheshimiwa Philip Maina. So wale ambao walikuwa na ile propaganda wanasema hao ni viongozi walio wengi, Hao ni viongozi wa wengi kwa matanga. The official position ya chama ambayo jana iliidhinishwa na National Executive Council is that the majority leader of the County Assembly of Kakamega is none other than CPA Philip Maina, na viongozi wote naomba muunge mkono ili afanye kazi kama kiongozi walio wengi, na mimi najua yeye ni mtendakazi, is going to deliver with the support of all the MCAs.